Ndugu zangu katika imani, ipo haja kubwa Waislamu wasome tauhid, na sisi tuna taksir kubwa sana katika majalis na misikiti yetu katika janibi hii, na hakuna zama ambazo Waislamu ipo haja kubwa wasomeshwe tauhid waielewe kama zama hizi tunazoishi. Tuko katika zama tamuju bilfitan. Hizi wasailu tawasul ambazo ziko leo zimepelekea wallahi thumma billahi Waislamu wengi vijana wa Kiislamu leo wanartadi. Jana nilikuwa nimekaa na mwanafunzi mmoja, asema nimesoma na mwanafunzi Light Academy, si mali ni hapa tu Light Academy, takriban miaka 4 iliyopita. Asema tulikuwa na kijana mashallah, alikuwa clever sana katika wana Muislamu, lakini irtadda anil Islam. Yasir unamjua, amesoma na huyu, alikuwa ni zamili wake katika klasi moja, Muislamu, irtadda anil Islam. Kabla ya wiki nimetumaniwa video mmoja katika mashaikh asema alikuwa katika safari zake yuelekea Tanga, ndani ya gari akakutana na mama mmoja, akamkuta kama ana huzni, kama mawazo, amezongwa na mawazo. Amuuliza una nini? Akasema mimi nina binti yuwasoma nchi za ng'ambo zunguni, alipata sponsor akamsimamia, akawa anamlipia kila kitu, na binti mwenyewe ni hafidha li kitabillahi jalla wa ala. Amenitumania message ananiambia, mimi mama, kuanzia leo mimi si Muislamu tena. Wallahi wal fitan kathira, mashakil kama haya ni mengi lau tutaka kuelezea. Kwa nini? Likathrati shubuhat, shubuha zimekuwa nyingi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya kuwepo na kusihi kwa utumi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahika an man yantasibu ila alislam, mbali na wale ambao wajinasibisha na Waislamu na ni mashayikh na ni duat, lakini yad'una an-nasa ila ad-dhalal, wanalingania watu kwenye upotevu. Yad'una an-nasa ila shirki billahi jalla wa ala, wanalingania watu katika shirki billahi jalla wa ala, shirk sarih, shirki ya wazi. Mtu anakuuliza wewe, mimi nataka dalili kwamba kumuomba maiti ni shirku billahi jalla wa ala. Tasawwar ya akhi almuslim, Muislamu anazungumza maneno haya, nataka dalili min alkitabi was sunna kubainisha kwamba duaul amwati haramun bal shirkun billahi jalla wa ala. Ila hadha alhaddi ya ibadallah. Na kuna watu wakiwasikia maneno kama haya wanayakubali kwamba ni maneno ya sawa, kwa sababu yule aliyezungumza ni mtu ana manzila, anahesabika ni shekhe kwake yeye, na atayachukua yale maneno kwamba ni maneno ya sawa, amezungumza ni shekhe fulani, kwamba as-sujudu li ghairi llahi laysa shirk, asema kumsujudia asiyekuwa Allah si shirk, na ta'wilat na falsafa nyingi. Wallahi ahbabi fillah, ipo haja kubwa sana duat, ndugu wenzangu, talabatul ilmi wenzangu, wallahi ma ahwajana ila an nuallima an-nas at-tauhid. Billahi alaik,